Kijana, unafanya nini hapa? Kuja hapa. Kuja, shika, shika eh. Kuja, kuja, kuja hapa. Shika eh. Shika eh. Kuja hapa. Shika wewe. Kuja hapa. Shika eh. Cameraman, shika eh. Kuja hapa. Kuja.
Saa to be kutuongea tu in a good way, uliona?
Unajua usiniulize swali juu ya swali, msichana.
Uliona? Kitu ya kwanza, kwa akili yako unajua chenye tulikuwa tunataka kufanya na uliona chenye tulikuwa tunataka kufanya. Saa mbona ushinde ukirudia swali na ambayo nataka niseme?
Nitakuuliza tena mara ya pili. What were you people doing at the bush?
Nataka nikwambie.
What's up? What's up, everyone? This is your director, Pascal 254. And I do urge you, my fans, that if you have not subscribed to this channel, make sure you run there so that you subscribe, like the video, then share it so as it may reach many people as possible. So my fans, these are the girl that you have met her in the bush with the guy. So I've done my best kumchukua na kumleta hapa on set ili tujue sababu gani ama ni chanzo gani ama ni chanzo ipi ambayo inafanya waende pale kwa msitu na mwalimu, kwa sababu ule mwalimu tumemfanyia torture whereby akakuja akasema kuwa yeye ni mwalimu wa games. Torture imekuwa kali sana, ikabidi ajiseme. So I just want to know more about this lady, the reason why she decided to go and hide with his teacher there pale kwa bush ili wafanye tendo, sijui ni tendo la ndoa ama mapenzi. Shanice, nitakuuliza tu swali simple na ujibu kitu tunakuuliza, kwa sababu mimi sitacheka na wewe because this one is right now it should be a police case. Yeah. So if I may ask, what were you people doing there at the bush? Naongee kwa sauti.
We. Saa to be kutuongea tu in a good way, uliona?
Unajua usiniulize swali juu ya swali, msichana.
Uliona? Kitu ya kwanza, kwa akili yako unajua chenye tulikuwa tunataka kufanya na uliona chenye tulikuwa tunataka kufanya. Saa mbona ushinde ukirudia swali na ambayo nataka niseme?
Nitakuuliza tena mara ya pili. What were you people doing at the bush?
Nataka nikwambie. Hmm? Sawa. Do you know, najiuliza tu maswali tu cause si unajua ulijionea chuliona, asiuliona chuliona. Eh? To an extent, aya kama kuona ikiwa kitu kubwa, mbona basi ulishinda kuita brother yangu na si uliona chuliona na ukaita brother yangu. Kwanza we nifukuzwe, utajua eh. Tukujiona saa rescue eh? Umerescue, si ndio? Puppy trolls sote wenye ma rescue, si ndio? Tunasaidia polisi kazi. Wewe ndio uko spy ama ndio unasaidia tu makazi? Kwanza wewe, kitu nikwambie, nifukuze hivi. Jaribu niambie, chukua virago zako uende. Wewe utajua si ndio kusema hii Nairobi, utajua nikitoa hii neti nini inaendeleanga hapo baadaye wewe.
I remember the time when we were kids or we were students in school, we never had that opportunity to raise your voice or to point at an elderly person.
You have to know that this is an upcoming generation.
You Hata hujafika, you are underage. You are underage. That's the first thing. Na mimi sitaki ni sijui nisomee uniwekee blame, mimi nakuuliza mlikuwa mnafanya kwa msitu. Two, brother yako alikuwa amesema ulikuwa umeenda shule. Mlipatana wapi na huo mwalimu ndio mkaenda pale? Are you dating with your teacher?
Eh.
How long have you been in relationship with him?
Eh. Swali moja ilikuwa swali mingi hizo mingi sana.
Madamu, usilete kiburi. Juu utapenda. Kwa hiyo nikuite your children, mwanafunzi, student. How long have you been in that relationship?
One year.
Dating with that teacher?
Nani mwingine? Kwani uliona nani?
So, wewe wakati ulikuwa unatoka kwa nyumba uliambia brother yako unaenda wapi?
Na games.
Games.
Eh.
So pale kwa msitu mlikuwa mnacheza game. Mlikuwa mnacheza Premier League.
Hiyo bado. Kitu kaa hiyo.
How old are you?
16.
Unanibeba, si ndio? Brother yako alisema uko na miaka ngapi pale?
Sasa alisema niko 16. Kwani ulisikia amesema? Shida yako tunataka tu kuuliza swali moja, you keep repeating it. Au unataka sasa, unataka hii conversation ikae ikijirepeat ikijirepeat. Si ndio? Ulisikia amesema, alisema niko alafu
16. How many years are you remaining with to reach 18?
Hai.
Sasa nikuulize, okay, ni faida gani huu mwalimu anakusaidia aje?
Mbili.
Anakulipia karo ama anakusaidia unaenda games za nje? Which is which?
Zote.
Wewe unaona uko na future, madam? What do you want to be in life after school?
Kubwa sana. Hey, inakuhusu? Unilipi karo. You are nobody to me. Inakuhusu, unataka kujua upeleke.
Mimi nakuulizaje?
Ikusaidie.
Okay, nakuulizaje? Okay, sawa. Unajua wewe unaiona kama si big deal. What if sasa tuseme venye mlikuwa mnafanya hizo vitu zenu mlikuwa mnafanya pale kwa msitu. What if sasa akuambukiza ugonjwa? What do you think?
Tulikuwa tushapima na ugonjwa na sina ugonjwa.
Sasa yeye alikwambia ako clean.
Na si tulipima, kwani ni alisema ama tulienda tukapimwa?
When last mlipimana lini?
Eh.
Ama unataka tukutoa hapa tukupeleke shule? Ama tuambie headmaster sasa juu unaongea rude hivyo, sasa tufanye hivi. Tuende shule tukupeleke tuambie nani, not headmaster, tuambie principal about this. That's what you want.
Cha kwanza this thing unafaa kudeal with that. Sasa kushinda kuipeleka huko, yeah.
But you don't, you are rude. You are rude. You don't want to answer what I'm asking you.
You because you're stubborn.
Who is stubborn?
You.
How?
Umeuliza kwanza hiyo ume repeat, umeshinda ukirepeat. Hizo maswali si ni unajua tu answers tu. Mbona unashinda ukirepeat ukirepeat ukirepeat? Hai? We.
So do you think is a right for you a student kwenda mwende mkulane pale kwa msitu? Watu si wako shule? Watu wako shule ama watu wako shule?
Eh. Wako.
Na wewe unafanyia kwa msitu. Mlikuwa mnaenda games gani? Na hata brother yako alisema ulikuwa umeenda shule. Did you tell him umeenda sport?
Hapana.
So how do this teacher convince you mpaka muende pale kwa msitu? Ako na bibi?
Bado.
Mbona mngeenda kufanya kwa nyumba? Hmm?
Chini nasikia wanisumbua wallahi. Kwambia. Nataka kusikia.
Mi nakuuliza swali, nakuuliza swali. Okay.
Watu ona, tumalize hii kitu. Ona. Si uliita brother pale. Si ukaanza kuambia sijui hizo mamishene zako mkoa na sijui ni wewe rafiki yako that stranger mlikutana naye kwa barabara. Ukaanza kumwambia mambo mingi, si ndio? Eh? Unaona hapa tunafaa kwa tuongea brother yangu akiwa hapa, sawa? Alafu teacher point niambie nitoke kwa hiyo boma. Hautaipenda. Acha tu nikwambie for a fact. Hii umbea yako itabidi we put to an end, sawa? Juu mimi sijui seriously. Eh, alafu mnatandika mtu hapa nikaa. Wewe ni polisi surely.
Na bado nitakutandika. Bado nitakutandika.
John tumeambia nafaa kuwa ananiuliza hizi maswali ni brother yangu. Cha kwanza, eh? Yeye ndo ako na right. Yeye ndo ananisomesha, yeye ndo ananilisha, ananivalisha, ananiweka kwake. Yeye ndo anafaa kuwa ananiuliza hizi maswali. So wewe sijui you are who. Wewe ni nani? Surely tuanze hapo. Juu bado wewe hujajibu swali yangu, nataka tu nijibu zako. Umejibu zangu kwanza.
Mtoto mwenye anabaiwa mafuta ya kujipaka anajaribu kunithreaten. Are you stupid?
Am I threatening you? Nimekuthreat aje? That's not a threat, my friend.
That is what?
That's a fact.
'Cause the moment nitatoka kwa hiyo boma hadi wewe sijui utakuwa tu stage to where wewe. Umbea, umbea, umbea.
Mtoto mwenye hata hajui kuosha mguu ananitishia mimi.
Sije sikutishi, na tunakwambia fact. Sio kusema tu kukutishia, ni fact. Eh? Venye kuta happen, sawa? So unaona ukienda hiyo umbea yako pia unaona inakupeleka kubwa, unataka kujijaza, sijui unataka kuchaguliwa MP, MCA. Eh? Ukienda polisi bado andikisha statement ya huyo akipelekwa.
So what's funny?
Ati what's funny? The funny thing is that what will happen to you. Kwanza acha tu nitolewe kwa hiyo nyumba. Wewe tu omba Mungu nisitolewe kwa hiyo boma. Juu utajua wewe. Utajua si ndio kusema hii Nairobi.
You are so funny. Okay, let me ask you.
Thank you.
Which benefit are you getting kwa huo mwalimu?
Eh,
Anakusaidia kulipa karo ama anakusaidia kwa njia gani? Kwa sababu ifike hiyo point whereby mwalimu anakupeleka kwa msitu, kwani hana nyumba? Alikuambia naishi wapi? Hana nyumba ama ako na bibi ndio maana aliogopa kupeleka kwa nyumba?
hiyo sasa umuulize. Hiyo si swali ya kuniuliza mimi.
Uko form?
Ah,
Uko form?
ah, three. Ai. Na uko kazi yako manager yako anajanga anawezanga je kukuweza.
I think I think I think the best thing I think the best thing tunafaa tukuje shule. Hii kiburi pia uongee nayo mbele ya principal.
Sasa wewe unataka kupeleka hii mambo shule ya? Ja.
Si ndio? Juu sasa I'm just trying tuone tunaweza solve hii kitu, niite brother yako to solve hii mambo, but you're just talking rudely.
Haya, mwite tuisolve. Ndio maana nakwambia tunafaa kuongea hii kitu brother yangu akiwa. Eh, mwite tuisolve.
Sasa nini unataka kumwambia yenye mimi huwezi niambia?
Kitu ya kwanza wewe ni stranger. Hizo maswali nishinde kuniuliza ukinipayukia sijui what benefit na gain a lot of benefit ni venye huwezi ona ni venye siwezi kwambia. Sawa? So ita brother yangu tukuje tuongee hii kitu ishe. Na wewe kuipeleka kwa principal, sijui utakuwa I'm wondering what benefit are you gaining hadi wewe.
So right,
Peleka maisha, that's my life.
me I'm doing my job.
Hii ni maisha yangu.
So your life is just to be fucked in the bush.
Hiyo hiyo ni maisha yangu. Does it concern you? Nikipata mimba, nikipata ugonjwa, nikipata inakuhusu wewe? Na kujua haunijui, sikujui. So mi sijui unashinda ungepita tu kama mtu mwenye kaa wengine walikuwa tu ungepita tu. Sasa sijui nini unashinda hapo ukiongea, sijui haikuhusu. Mtu mafaa sasa kuwa kwa hiyo chair akiteta na akiongea mtu sahi hadi anaweza nigonga brother yangu. Sasa wewe sijui unaongea nini, sijui tunazaa nini. Sijui. Sijui na sijui. So fanya hivi, ite brother yangu tukuje tuongee hapa. Na ole wako hasira zisimpandishe nitolewe kwa boma. Ole wako.
Unajua you are so funny. You are so funny. The first thing we are supposed to cane you bado. Tunafaa tukuchape, tukupeleke kwa principal wa kuchape huko, wanafunzi waone tabia zako na tuwaripoti kwa polisi.
Na wakiona si sawa.
So are you ready huyo jamaa wako ashikwe?
Sasa nimekwambia tu siache ashike.
Huyo jamaa wako anakaa wapi? Hmm? Huyo jamaa wako anakaa wapi?
Kiambu.
Huko Kiambu.
Mm.
So mliamua so na hizi uniform mlitoka nayo wapi? Mlikuwa mmetoka shule? Juu hiyo time tumepata hiyo bado time bado watoto wako shule. Students wako shule. Mlikuwa mlipata. Okay, sasa ile sielewi, hebu nielezee mmepatana wapi na umetoka wapi na uniform, kwa sababu students are still in school.
Haya, unataka kujua? Nikikwambia utaacha kunisumbua? Ndio hii story. Niliambia brother yangu we are going for nilienda shule. So the moment nilienda shule, jioni si kurudi. Cause nilikuwa namwambia tuko na mambo na kupanga games nini, so si kurudi. So the siku tulikaa na mabeshte wangu, kuna beshte wangu tulikuwa na huko ndiko nilikaa. So the following day si obvious mi saa ni mambo na games, sasa tulikuwa tunajipanga twende games. Yeah. Hivyo.
Okay. Hiyo statement yako inaeleweka kweli? Mi nimekuuliza, so ulitoka kwa best yako ukienda kumeet mwalimu kwa msitu?
Eh.
So mwalimu ndiye alikuitisha date kwa msitu,
Tulikuwa tunaenda for a walk. Tukaamua kuchill hapo.
mkiguzana?
Mm.
Mbona angekupeleka basi kwa hoteli mkunywe chai?
Mna have an
Kama amngekuja kuinterrupt tulikuwa tutoke hapo tuende kwa chai. Eh? Nyinyi nani?
Mkishakulana.
Nyinyi nani mapro mkakuja mkaribu. Haya basi.
Mkishakulana. Tukaona hadi ukitolewa tai na hadi shati.
Nani nilikwambia uliona imefika to that extent? Eh? Uliona imefika hapo?
So kwa sababu mimi sikuona ukitolewa hizo nini.
Sasa kunijua inamaanisha? Inamaanisha uliona nimetoa skirt. Nilitoa skirt.
Sasa kama ushatoa tai, mwalimu ashatoa longi, ametoa hadi nguo, amebaki na nini? What were you expecting next? Nini ilifaa happen hapo next? Nini ilifaa happen hapo next?
Ona, nimekuelezea what happened. So, tuache tu maswali mingi te brother yangu.
So nikuulize, sasa ukipata mimba, are you ready to take care of the baby, of the child?
Kuna kuko na abortion.
Msichana unajielewa kweli? Do you do biology? Do you do biology?
Mm-mm.
You don't do.
I do physics.
You do physics.
Mm.
So physics ndo mnafundishwa if you give birth you abort.
Hatuongeangi hiyo kazi yetu ya kuwa kuongea tu na machines. Hatushindangi kuongea na mambo na mimi.
So a great engineer like you talking about aborting, killing an innocent soul. So your work is just to give, just to give and aborting. What do you mean? Huh?
Are you done?
Mimi nakuuliza swali, wewe unauliza am I done? Are you out of your mind? So how long have you been mmekuwa mkikulana kwa miaka ngapi? Juu umesema mmekaa one year, mmekuwa mkipatana hapo for how long?
Sijawahi kulana.
Okay, okay. Mnapatananga siku gani na siku gani?
Hiyo ndio ilikuwa our first kukutana.
So first date unapewa kwa msitu. First date unapewa kwa msitu. Shanice. Principal wenyu anaitwa nani?
Mrs. Ng'ang'a.
So Ng'ang'a ndo anawafunza hii tabia ya kwenda na mwalimu kwa msitu.
Acha kuweka maneno kwa mdomo yangu.
Si ni swali nakuuliza kwa sababu naona mimi nakuuliza swali wewe unanyamaza, hutaki kuongea.
Juu unataka nijibu.
Silent means just go and report to principal. That's what you are showing me. Is it true? Is it true? Is it true? I'm asking you a question. You are silent.
So, una plan aje? Unataka kwenda kwa principal?
I, I just think I just think we should take this one to principal.
Nataka kwenda kwa principal.
Yeah. Because mimi nakuuliza swali simple. Nakuuliza swali simple, you don't want to talk.
Tufanye hivi. Let's make a deal, okay? Uliza swali zako za wataka hizo za ujinga za kushinda ukirudia maswali 20 times.
Unajua mimi narudia kukuuliza swali kwa sababu you don't want to talk.
Nikikujibu hii story imalizie hapa. Haya, sawa, anza kuuliza.
Okay, tufanye hivi, tuelewane, swali simple. Let me ask you this. Eh? A simple question. How long have you been doing this thing pale kwa msitu?
Mimi nikakujibu. Hiyo ilikuwa our first time hadi kumeet. We never met, hatujai kutana.
So mmekuanga mkidate shule na mjaipatana.
Eh.
Sasa kama mnafanyanga hivyo shule pia mnafanyanga vitu kama hizi?
Obvious hauwezi fanya kitu kio shule juu lazima ikuwe suspicion. So tulikuwa tunafanya kitu yote. We were reacting like normal.
Sasa swali nauliza. Sasa what if sasa upate akupea ugonjwa ama akupatie mimba, utafanyaje?
Si ningekaa tu nayo. Sasa nitafanya. Nikipata si nishapata.
Sasa utakaa a form 3 unaongelea mambo na kukaa na mimba. Are you serious? Do you have future?
Ni kubwa sana.
Hmm?
Mm.
I think you are out of your mind. You are not serious at all. Right now you are supposed to focus with your education.
So what do you do? Are you ready kuachana na huyo mwalimu? Kwa sababu if you cannot, kama umeweza achana na huyo mwalimu, I think this thing should be a police case now. We should move it to another step. Kwa sababu hiyo ni kuharibu maisha yako, kuharibu school fees ya brother yako instead ya kumwambia you don't want to learn, aache kuharibu school fees yake. Au what do you see? Wewe niambie unaamua aje? Hmm?
Nitachana na yeye.
Sasa tutaachana naye. Lazima tuambie the way forward. Kwa sababu hiyo one year huwezi niambia ati one year unanidanganya ati leo ndio mmepatana, ati mmedate one year na leo ndio mmepatana. Hii kitu ni kitu imekuwa ikihappen. Hmm? Mmekuwa mkipatana hapo for siku gani na gani?
Mr. Director, nishakwambia. Hii ndio ilikuwa first time yetu kukutana. So umeweka tu unataka tu nikae nikirepeat.
Alikuwa okay.
I'm trying to be kind but one push.
Okay, let me ask you. Apart from being a teacher, ako na part time job?
Siwanga na anaenda huko nje like kufunza awe au nini wengine. Kufunza like maboys huko mambo na volleyball nini. Hizo vitu. Anakuwa bado coach.
Hiyo ni coach.
Mm.
So anakukocha, anakupea, anakufunza hadi mastingo deadly kwa kichaka. Na mbona ungemuuliza wewe akupeleke kwake? Venye alikwambia mpatane.
Juu kwake ilikuwa tricky tungepatikana.
Na nani?
Na si watu, nani watu wengine, nani wengine?
Watu wa Ghana umesema hajaoleka na hata yeye alisema pale hajaoleka.
Si watu tu wapo area ambao sio lazima waone, watu waone.
Msichana, me I think you're not serious with your life.